Utalii wetu sasa unafunguka. Ni juzi tu tumepokea ndege hapa kubwa kutoka nje ambayo imeshusha watalii kama 200 hivi. Wameshushwa Kilimanjaro, wengine wamekwenda Zanzibar. Lakini tarehe 19 kesho kutwa tunategemea kupata ndege safari ya kwanza kutoka Ufaransa moja kwa moja Tanzania, na hii ndege itakwenda moja kwa moja Zanzibar, alafu itarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafunguka na utalii na wenyewe unafunguka. Kwa hiyo kwa upande wa utalii, hatua ni hizo tunazochukua. Tutajitahidi kutumia bilioni 90.2 sisi serikali na upande wa private sector au sekta binafsi, tuweke mambo yetu sawa, utalii wetu uende vizuri. Lakini la tatu, kumezungumzwa suala la utaratibu wa kufufua viwanda ambavyo vimekufa hapa Arusha, na kwamba viwanda vile ni ajira kwa watu wetu. Ni kweli nakubaliana nalo. Nataka niwaambie serikali iko kwenye mpango sasa wa kuviangalia viwanda vile. Ni ukweli kwamba viwanda vile hata vikifufuliwa leo haviwezi kufanya kazi ile ambayo ilikuwa ikifanyika wakati ule. Lengo letu katika maeneo yale viwanda vilivyokufa ni kuweka makongano ya viwanda, sio kiwanda kimoja, ni kongano za viwanda. Kwa hiyo pale General Tyre tunamaliziana na wawekezaji waje watuwekee kongano za viwanda, si chini ya viwanda 20 vitakuweko pale, pamoja na cha kuzalisha mipira. Imani yetu itatuletea ajira kwa vijana wetu, lakini sio General Tyre peke yake, hata maeneo mengine utakayoyaona yanafaa, tutaleta kongano za viwanda ili tuweze kukuza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi wa taifa letu. Swala jingine lililozungumzwa hapa ni swala la madini, Tanzanite. Ndugu zangu, Tanzanite ni mali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia Tanzania peke yetu. Tanzanite kwa muda mrefu ilikuwa inachimbwa na kuuzwa kila pahali. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba Tanzanite inatoka Tanzania. Walikuwa wanajua inapatikana India, inapatikana kwa jirani zetu, inapatikana Singapore, inapatikana kila pahali. Hata ukienda China unakuta kuna Tanzanite. Tunachofanya ni kuirudishia hadhi mali hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu. Hii mali mpaka sasa hivi iko pale Mererani peke yake, na sio mali kwamba haishi, inakwenda inachimbwa na inakwisha. Tukiachia itoke jinsi ilivyokuwa ikitoka, hii mali itakwisha bila kuona faida yake. Tunachokufanya ni kucontrol, kudhibiti utoaji ile mali na kuipandisha thamani. Tulivyokuwa tunaitoa ovyo, kila mtu aliuza bei yake huko nje bila serikali kufaidika sana. Lakini sasa hivi tunadhibiti, tunaitoa kwa viwango, tunaangalia mahitaji ya ulimwengu, inatoka kwa viwango, na bei ya Tanzanite si muda mrefu inakwenda kupanda, kwa sababu tunatengeneza uchache katika kupeleka duniani. Inapokuwa chache, na Tanzanite ni nini? Ni madini ambayo ni mapambo ya thamani. Kwa hiyo unapopeleka kwa uchache duniani, thamani yake inapanda na nchi inafaidika. Toka tumeanza hivi, tunahesabu kamili Tanzanite imechangia kiasi gani, na ni mapato makubwa ukilinganisha na kule nyuma tulivyokuwa tukiachia mali yetu iende mikono yote. Kwa ndugu zangu, hatua nyingine za kuleta uchumi kwenye nchi, kurekebisha uchumi kwenye nchi zinauma kidogo. Naomba tustahamili maumivu, lakini twende kwenye njia sahihi katika kulinda mali zetu.